Habari, mimi ni Dr. Kala, ni daktari wa binadamu na kwa sasa naishi hapa nchini Marekani, na nimekuwa nikiposti video mbalimbali kuhusu fursa za kada mbalimbali za kufanya kazi ughaibuni ikiwemo Marekani na nchi zingine ya Europe, Australia na kadhalika. Sasa nimekuwa nikipata maswali mengi kutoka kwa clinical officers. Clinical officers ni wataalamu wenye diploma clinical medicine. Sasa nimekuwa nikiulizwa maswali na clinical officers like wao wanaweza kafaidika vipi na fursa za kufanya kazi nje. Ni swali ambalo nilikuwa sijalijibu muda mrefu. Actually nimekuwa nikilifuatilia kwa sababu nilikuwa sina uhakika kwa sababu ya mfumo wa tofauti. Na nataka kusema kwamba clinical officer hapa Marekani ipo, lakini inaitwa physician assistant, lakini pia utaratibu wao ni tofauti. Nishai kuzungumza kwenye posti zangu huko nyuma ni kwamba hapa Marekani ukitaka kuwa clinical officer unasoma degree kwanza, degree yoyote ya sayansi, inaweza kuwa maybe ni biology, chemistry, physics au kitu chochote ambacho kina sayansi ndani yake, unaona. Na ukimaliza hiyo degree yako sasa ndio unaenda kusoma masters. Sasa hapa Marekani clinical officers ni masters degree, sio bachelor degree. Kwa hiyo unaisoma miaka 2 sasa baada ya undergraduate. Sasa inategemea, kuna sehemu ambazo ni miaka 2, kuna sehemu ambazo ni miaka 2.5, lakini hakuna sehemu ambayo ni miaka 3. Mara nyingi hapa ni miaka 2, miaka 2.5. Ukimaliza kuna mtihani unafanya wa lesson. Ukishafaulu mtihani wako wa lesson, unapewa lesson yako, unaanza kazi. Sasa tofauti na kada zingine za afya kama nursing, madaktari, watu wa physiotherapy, hapa Marekani hawapokei clinical officer kutoka nchi jirani. Yaani kwamba huwezi ukaja kutoka kule ukaja hapa ukafanya mtihani wa clinical officer ukapewa leseni. Tofauti na madaktari au manesi ambao wakija hapa unahitaji tu kufanya ile mitihani yao, ukifaulu unafanya residency kwa muda fulani. Kwa manesi wanafanya internship kama njia tu ya kufanya ya kwa orient na mazingira ya kazi. Baada ya hapo unaanza kazi, unaona sasa. Kwa hiyo mfumo ndio uko hivyo. Sasa kwa clinical officer ambaye uko nje ya Marekani, umesoma huko, mara nyingi ukimaliza tu form 4 unasoma diploma yako umemaliza, hauhitaji kusoma degree kwanza. Na clinical officer kwa level kwa Tanzania ni level ya diploma, sio hata degree, unaona. Huku clinical officer ni masters kama nilivyosema. Kwa hiyo unaweza kuona gap lilivyo, ndio maana kuna mkanganyiko wa hizo elimu, japokuwa content zinaweza kuwa zinafanana. Sasa wewe kama clinical officer unaweza ukachukua hatua gani? Yani unaweza ukatumia fursa gani? Leo natoa post hii video kwa sababu kama siku 3 zilizopita nilikutana na clinical officer mmoja kutoka Kenya. Nimekutana naye mitaa ya chuo, nikaongea naye, akanipa ABC na anafanya nini hapa, inakuwaje. Kwa hiyo nikapata mwanga, unaona. Kwa hiyo kama clinical officer, elimu yako sio kwamba ni haifai au nini. Ukituma vyeti vyako huku wanaweza wakarecognize kwamba huyu kwa level ya Tanzania ni mtu fulani, lakini hapa kwetu hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo unaweza ukayafanya kama clinical officer. Either uje Marekani uombe bachelor degree yoyote unayojua wewe ya inayohusiana na sayansi, unaona, uisome miaka 4, ukimaliza ndio ukasome hiyo masters ya CO sasa. Hiyo ni miaka 6. Au huyu dogo nikutana naye wa Kenya, yeye kule nyumbani aliomba chuo huku Marekani kuja kusoma bachelor nursing. Kwa hiyo Alipoenda kuulizwa pale ubalozini kwa nini ameomba nursing Marekani, akasema kwamba amegundua kwamba clinical officer ni local, haitambuliki duniani, kwa hiyo anataka na yeye kuexpand, unaona. Kwa hiyo wakampatia visa akaja na admission akapata huku ya nursing, unaona. Kwa hiyo anapiga nursing hapa, degree ya nursing ambayo hapa ni miaka 4. Akimaliza akafaulu ile mitihani yao, anaanza kazi kama nurse, unaona. Kwa hiyo inategemea na mipango yake, anaweza akajiendeleza baadaye akaenda kwenye field mbalimbali, kwa sababu kuna fursa mbalimbali kwenye nursing. Hiyo ni option moja, lakini changamoto hii njia anayotumia yeye ni gharama. Kusoma nursing degree huku ni very expensive, ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo ukisema utumie hiyo njia, lazima umejiandaa kifedha. Sikumuuliza ni bei gani, lakini I'm sure ni pesa, yani kama ni pesa ndogo sana, labda ni dola 50,000 kwa mwaka average, I'm not sure, sina uhakika asilimia, lakini 30,000 50,000 kwa mwaka inaweza kuwa hapo. Tuseme 50,000 pamoja na malazi na chumba na nini, unaona. Kwa hiyo hizo ni kama milioni 100 za kibongo. Unaweza kupata vischolarship vidogo vidogo, lakini still haviwezi kucover kila kitu, bado gharama ni kubwa. Ila kama nyumbani pesa ipo, hiyo sio tabu, kwa sababu kuna vijana nimekuwa nikiongea nao ambao wazazi wao wanasema kwao hiyo sio changamoto. Kuna kijana mmoja nilikuwa naongea na baba yake, nikamwambia gharama za kusoma udaktari huku dola 100,000 kwa mwaka kama ni 250 70. Baba yake alisema hiyo sio issue, anaweza kalipa. Kwa hiyo kila mtu na uwezo wake, siwezi kumpangia mtu. Basi option nyingine ni kusoma, kwa mfano ni clinical officer Bongo sasa hivi unaweza ukasoma bachelor nursing miaka 4. Ukimaliza unafanya internship na nini, ukipata leseni yako, unaanza process za kuomba kufanya mitihani na nini, kwa sababu sasa hivi nafahamu kupata MD as a clinical officer ni ngumu sana kwa sababu ya competition. Kwa hiyo kuna masio wengi sana wako mtaani wamestaki kwa sababu hawawezi kwenda kusoma degree. Kwa hiyo unaweza ukaopt kwenda kusoma nursing, hiyo miaka yako mingapi basi, au kwa sababu huku wanapokea nursing hata kwa level ya diploma. Sasa ni swala lako tu, unaweza ukajivika bomu ukasema bwana, mimi naenda kupiga diploma ya nursing. Kwa level yako sasa hivi unapiga miaka yako 3 nafikiri, ukimaliza unaomba badala ya kupiga miaka 5 ya degree, lakini option ni yako. Basi ukimaliza unafanya mitihani yao, una process, unakuja unaanza kazi kama nurse, unaona. Na kama wewe unaona kama vile nursing sio wito wako nini, kuna kitu kinaitwa nursing practitioner. Ukishafanya kazi huku kama nurse, baada ya miaka kadhaa, miaka 2 au 3, unaweza ukaomba kufanya hiyo course ya nursing practitioner, ambayo wewe unakuwa una prescribe dawa mwenyewe, unakuwa una attend ugonjwa kama daktari. Sema tu unakuwa na limitation ya ugonjwa ambao unaweza kuwaona, lakini unakuwa una prescribe, unaweza kufungua kituo chako, unaweza ukafanya kazi binafsi bila supervision. Na kwa upande mwingine clinical officer wa huku ambao wanaitwa physician assistant, wao hawawezi kupractice peke yao, lazima wafanye kazi under supervision. Kwa hiyo kila anachokifanya lazima doctor awe ana counter check kama iko sahihi. Lakini ukifika level ya nurse practitioner huhitaji hiyo supervision, na huyo clinical officer wa huku hawezi kufungua kituo chake kwa sababu haruhusiwi kufanya kazi yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya hizo elimu na gap, unaona ya kwa hiyo kwa Marekani hiyo ndio process nzima ambayo unaweza ukaitumia kufanya kazi hapa. Kama wiki 2 zilizopita nilisikia Uingereza wanahitaji clinical officer kutoka Afrika, sijui vigezo vyao vikoje, lakini nilikuwa nasikia wanahitaji hivyo hivyo bila kupitia process zingine ndefu. Hiyo habari haijawa confirmed, lakini ilikuwa ina circulate tu mtaani, bado ni rumors.
Lakini kwa Marekani hiyo ndio process ambayo wewe kama clinical officer wa kibongo bongo au clinical officer wa Afrika unaweza uka navigate ili uweze kufikia lengo. Basi nashukuru kwa kunisikiliza, nikutakie siku njema.